Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendeleza darasa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz, ikiwa tumefikia katika mlango wa wudhu ambapo tushamaliza kueleza faradhi za wudhu na kila ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwafikia kuweza kuelezea katika yale yanayofungamana na faradhi za wudhu. Alhamdulillah, jana vile vile kwa taufiki ya Mola Tabaraka wa Taala tukaingilia katika kueleza sunna za wudhu. Kama ambavyo tumewahi kueleza katika siku za nyuma kuwa fardhi ni yale mambo ambayo ni ya wajibu, yale mambo ambayo kwamba ni ya lazima, mambo ambayo dini haikamiliki mpaka kwa mambo kama hayo, ama dini haisimami mpaka kwa zile faraidh, mpaka kwa zile wajibat ambazo kwamba ni maalum. Baada ya wajibat na faraidh, kuna mambo ambayo kwamba ni ya sunna, na wanazuoni wanatuambia kwamba as-sunanu jawabiru lilfaraidh, sunna ni zile ambazo kwamba huziba sehemu ambazo kwamba zimepungua katika faraidh. Sunna ni kitu ambacho kwamba lau utakifanya basi lile ambalo kwamba ni wajibu, kama kuna sehemu ambayo imepungua ama kuna sehemu imeingia kasoro, kwa kuwa wewe ni mwanadamu uliokuwa dhaifu, basi sunna kama ile huenda ikasimama pahali ile ambayo kwamba kuna kasoro ama kuna sehemu ambayo imepungua, basi sunna ndio huenda kukamilisha. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe na hima ya kuweza kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa faraidh, na tupate hima vile vile ya kuweza kufanya yale ambayo kwamba ni ya sunna, ili ibada zetu ziweze kukamilika kwa namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Jana tulieleza mwanzo wa sunna za wudhu, tukaeleza sunna ya mswaki, tukaeleza sunna ya albasmala ama tasmia, kupiga bismillah kabla ya kutawadha, tukaeleza vile vile kuosha mikono miwili kabla ya kuingiza katika maji ambayo unataka kuyatawadhia ama maji mengine yoyote. Vile vile tukaeleza masala ya almadmadha ambayo ni kusukutua, na tukaeleza vile vile alistinshaq ambayo ni kupandisha puani. Tukiendeleza au tukiendeleza zile sunna ambazo kwamba vile vile ni ndani ya sunna za udhu, kuna almubalaghatu fil madmadha. Maana ya almubalagha ni kufanya zaidi katika kusukutua, yani kuyaweka maji katika mdomo na kuyaharikisha ama kuyachezesha kwa namna ambayo itakuwa manake umefanya kwa wingi. Hiyo ndio maana ya almubalagha, manake ni kuyaharikisha maji ziada katika mdomo. Na nyingine vile vile ni almubalaghatu fil istinshaq li ghairi as-saim. Almubalaghatu fil istinshaq li ghairi as-saim, kuzidisha ama kupandisha puani zaidi. Kuna kupandisha puani kwa kiasi ya kawaida, lakini sunna nyingine ni almubalagha, kufanya ziada. Lakini sunna ya mubalagha katika almadmadha na katika alistinshaq, hadha li ghairi as-saim, kwa mtu ambaye kwamba hakufunga. Yani ikiwa watawadha na hukufunga, ndio wewe kwako wewe ni sunna kufanya almadmadha ma'a almubalagha na vile vile kufanya alistinshaq ma'a almubalagha. Lakini mtu ambaye amefunga kwake yeye si sunna. Mtu ambaye amefunga saumu yoyote, ima iwe ni saumu ya fardhi, ima iwe ni saumu ya sunna, kama umefunga saumu yoyote, basi kwako wewe si sunna kupandisha maji puani ziada, wala si sunna kusukutua maji kuyafikisha mpaka ndani ya koo kwa ziada. Limadha? Kwa sababu jambo kama hilo linaweza likapelekea kuharibika kwa saumu yako. Kwa maana hiyo, kwako wewe si sunna kuzidisha katika mambo kama hayo.
Si sunna kuzidisha katika kusukutua wala si sunna kuzidisha katika kupandisha puani. Kama tulivyosema, jambo kama hilo linaweza kupelekea saumu yako ikawa ni kuharibika. Na unajua kwamba mwanadamu ni mtu ambaye hana uwezo wa kuzuia baadhi ya mambo au mipaka fulani ikipita huwa haiko tena katika uwezo wake. Sasa unapoinua mdomo na kuanza kusukutua maji yakawa yamefika katika koo, maji kama yale yakianza kushuka yakiwa ndani ya koo, huwezi kuyazuia, yatakuwa yameshuka, na maji yakishuka ndio itakuwa usulu shay'in min manfadhin maftuh, itakuwa katika mubtilatu saum, mambo yanayoharibu saumu ni kufika kitu chochote katika tundu za mwanadamu zilizokuwa ziko wazi. Kwa hiyo inapofika kitu chochote kupitia kwa mdomoni, saumu yako huwa imeharibika. Ndio ukaambiwa kwako wewe si sunna kufanya jambo kama hilo. Tayib, unapokuwa watawadha na umekuwa umefunga, kisha ukasugua maji na ukapandisha maji ziada, ama ukasugua ziada, ama ukatia maji puani ukayapandisha kwa hali ya ziada, kisha maji kama yale yakapita. Je, unaweza kusema kwamba mimi nimefunga ndiyo na maji yamepita, lakini maji yamepita kwa jambo ambalo kwamba ni la sunna? Je, unaweza kusema kwamba sunna ni saumu ni ibada na udhu ni ibada, na maji yamepita wakati nilipokuwa nafanya ibada? Tunasema la, sheria imesema kuwa haufai kupandisha maji puani kwa sababu ya kuwa wewe ni umefunga, na hukumu ya kupandisha maji puani na kusukutua kwa ziada katika saumu ni makruh. Kwa hiyo ikiwa saumu yako imeharibika kwa jambo ambalo kwamba ni makruh, basi itakuwa huna saumu, itakuwa saumu imebatilika kiuhakika. Limadha? Liannahu mutawallidun min ghairi ma'murin bih, kwa sababu kuharibika saumu yako imeharibika kwa jambo ambalo kwamba tayari ushakatazwa kulifanya. Maadamu ushaambiwa ukiwa umefunga kupandisha maji puani kwa ziada ni makruh, kisha ukaenda ukafanya lolote litakalotokezea kupitia kwa makruh kama ile, hilo ni juu yako. Kwa maana hiyo saumu ikiharibika kwa kupandisha maji puani ziada ama kwa kusugua ziada, hiyo itakuwa ni juu yako, na maana ya kuwa ni juu yako ina maana saumu itakuwa bado unadaiwa, umeiharibu kwa jambo ambalo kwamba ulikuwa umekatazwa kulifanya kuanzia mwanzo. Nataraji inshallah nukta hii itakuwa imefahamika. Vile vile katika sunna ambazo kwamba ni sunna muhimu za udhu ni at-takhlil, na at-takhlil yanqasimu ila thalathati aqsam: takhlil al-lihya wa takhlil asabi' al-yadayn wa takhlil asabi' al-rijlayn. Maana ya takhlil ni kuwasulia. Maana ya kuwasulia katika lugha ya Kiswahili ni kule unapopitisha vidole juu ya vidole vingine, ama unapopitisha vidole katika ndevu. Kwa hiyo katika sunna za udhu ni takhlilu lihya al-kathifa, ni kupitisha vidole vyako katika ndevu, lakini kwa sharti ya kuwa ndevu ziwe ni ndevu nyingi. Hunaka alihyatul kathifa wa lihyatul khafifa. Kuna ndevu ambazo kwamba zinaitwa kathifa. Kathifa ni ndevu zilizoshindamana. Maana kushindamana ni ndevu zilizokazana, maana ni nyingi kwa namna ambayo hazina nafasi zenyewe, hizo ni kathifa, maana nyingi. Wa lihyatul khafifa ni ndevu zilizokuwa hafifu. Maana ya hafifu ni ndevu ambazo kwamba ni kidogo kwa namna ambayo hazina wingi wala hazikukazana. Kwa hiyo wanazuoni wametueleza ma hiya lihyatul khafifa wa ma hiya lihyatul kathifa, ni zipi ndevu ambazo kwamba ni nyingi tupate kuzijua, na ni zipi ndevu ambazo kwamba ni kidogo tupate kuzijua. Wametuambia kuwa alihyatul kathifa hiya allati la tura basharatuha fi majlis at-takhatub, ndevu ambazo kwamba ni kathifa nyingi ni zile ndevu ambazo kwamba ngozi ya mwenye ndevu kama zile haionekani wakati unapokuwa watu wawili wamekaa katika kikao cha kuzungumza. Ni nini kikao cha kuzungumza? Kikao cha kuzungumza ni kikao ambacho kwamba hali ya kawaida, hali ya ada, unapokuwa umekaa na mtu unazungumza mazungumzo haswa, ile distance ama ile space ambayo kwamba inakuwa katikati yenu ni kawaida, ndio inaitwa majlis takhatub. Kwa mfano, ikawa umekaa na mtu unataka kuzungumza naye mazungumzo haswa, hebu angalia ile distance ambayo kwamba utakaa na yeye ni distance kiasi gani. Je, unaweza kukaa ukuta ule kule na mwenzako kakaa ukuta ule wa kule ikawa mazungumzo haswa? La, haiwezekani. Taban, katika ada kuna kiasi fulani ya nafasi ambayo kwamba inajulikaniwa kwa hao watu wanazungumza kwa pamoja. Vile vile wanazuoni hawakuacha kutueleza nafasi hiyo ni kiasi gani. Wanasema hiya ma qallat an thalathati adru, ni nafasi ambayo kwamba haiendi dhiraa tatu, moja, mbili, tatu. Taban, watu wanapokaa kuzungumza ni Kiasi ya nafasi kama hii iliyoko baina ya ndugu zetu hawa. Kwa hiyo ni nafasi ambayo kwamba haina urefu wa ziada ya dhiraa tatu. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba umekaa naye katika majlisi ya kuzungumza, ikiwa waona ugozi wake ndani kupitia ndevu zake, basi hiyo lihya ni hafifu, maanake ni lihya ndogo. Lakini ikiwa ni lihya nyingi, ama ikiwa huoni ugozi wake wa ndani ya ndevu, basi fahamu kwamba ndevu hizo zinaitwa alkathifa, ni nyingi. Nafikiri tufahamu. Kwa hiyo ni sunna kuwasulia zile ndevu ambazo kwamba ni nyingi, kwa sababu ndevu ambazo kwamba zilikuwa nyingi si wajibu kufikisha maji katika ugozi wa ndevu kama zile. Ndevu ambazo kwamba ndio hizo tunazozungumzia, ndevu za mtu ambaye kwamba mtakapokaa katika kikao cha mazungumzo, kama huoni ugozi wake ndani, basi mtu kama huyo si wajibu kwake yeye kufikisha maji katika ugozi wake. Lakini ikiwa ndevu zake ni kidogo, kwa namna ambayo mkikaa katika kuzungumza unaona ugozi wake kupitia kwa ndevu zake, basi mtu kama huyo ni lazima afikishe maji katika ugozi wake, kwa sababu yeye bado hajakuwa na ndevu ambazo kwamba ni uzito kwake yeye kufikisha maji katika ugozi. Kwa hiyo tunalozungumzia, tunazungumza kuhusu sunna za udhu, na katika sunna za udhu ni kufanya at-takhlil. Maana ya takhlil ni kupitisha vidole kwa maji katika ndevu ambazo kwamba ima ziwe ni al-kathifa, ima ziwe ni al-khafifa. Ndio tutatafsiri maana ya ndevu nyingi ni zipi na ndevu kidogo ni zipi. Ala kulli hali ni sunna kupitisha vidole kwa maji katika ndevu. Vile vile at-takhlil baina asabi'i al-yadayn, na kufanya au kupitisha vidole baina ya vidole vya mikono. Uchukue mkono wa kulia upitishe juu ya mkono wa kushoto, na uchukue mkono wa kushoto upitishe juu ya mkono wa kulia. Hiyo yote ni ikiwa maji yashafika katika sehemu kama zile, ndio inakuwa ni sunna. Lakini unapokuwa umehakikisha kuwa maji hayajafika katika sehemu kama hizi, bado kwako wewe ni wajibu, bado kwako wewe ni fardhi katika fardhi za udhu uoshe mkono, na mkono miongoni mwa mkono ni kufikisha maji katikati ya vidole. Nafikiri tuelewa. Idhan katika sunna ni kuwasulia baina ya mikono miwili. Hapa vile vile kuna nukta ambayo kwamba ni muhimu. Nukta yenyewe ni kwamba kule kuwasulia sio ufanye hivi, ni makruh kuingiza vidole vyenyewe kwa wenyewe kwa upande wa matumbo ya vidole. Haya ndio matumbo ya vidole, na huu ni mgongo wa mama, matumbo ya mkono na mgongo wa mkono. Hili kufanya namna hii, manake mkono kwa mkono, matumbo kwa matumbo, hii ni makruh. Kwa hiyo sunna katika kuwasulia baina ya vidole wakati unapotawadha ni uchukue maji kwa mkono wa kulia upitishe kwa juu ya mkono wa kushoto, na uchukue mkono wa kushoto upitishe juu ya mkono wa kulia wa hakadha. Lakini kufanya namna hii utakuta mara nyingi watu wakiwa wamekaa amefanya kitu kama hii. Hii kitu ni makruh katika sunna, na jambo ambalo kwamba ni makruh ni jambo ambalo la yuaqabu ala fi'lihi wala yuthabu wa qad yuthabu ala tarkihi imtithalan. Jambo la makruh ni lile jambo ambalo kwamba mtu hapati dhambi unapolifanya, lakini huenda ukapata thawabu wakati utakapoliacha kwa kuwa ni makruh katika sheria. Ukiliacha jambo la makruh kwa kuwa sheria imelifanya kuwa ni makruh, huweza kupata thawabu, lakini ukilifanya upati dhambi yoyote. Kwa hiyo tupate kufahamu mambo ambayo kwamba ni makruh. Katika makruh ni kuweka vidole namna hii, hasa ukiwa msikitini, na vile vile baadhi ya watu wakiwa msikitini utakuta yuwavunja vidole vyake. Hii pia vile vile ni katika makruhat ambayo kwamba ni mambo hayatakikani Muislamu kuyafanya. Idhan tuko katika sunna za udhu. Tunasema kwamba at-takhlil ni sampuli tatu. Kuna at-takhlil fi lihya na at-takhlil baina asabi' yadaini, na ya tatu ni kuwasulia baina ya vidole vya mguu. Vile vile vidole vya mguu ni sunna kupitisha vidole vyako vya mkono juu ya vidole vya mguu, na sampuli ya kupitisha vidole vya mkono juu ya vidole vya mguu ni kwa kidole kidogo hiki, upitishe chini ya kuanzia kidole cha mguu wa kulia. Mguu wako wa kulia kidole uanze kupitisha cha kwanza, cha pili mpaka cha mwisho, kisha uendeleze mguu wa kushoto uanzie katikati ya kidole cha gumba na mwenzake mpaka mwisho. Manake mguu ukiwa umekaa namna hii, hichi kidole kidogo ndio unaweka hivi wa hakadha, unaendelea. Ukija kwa mguu mwingine unaendeleza mpaka unafika mwisho. Idhan hiyo ndio maana ya at-takhlil. Kwa hiyo kuwasulia katika ndevu na kuwasulia katika vidole vya mikono na kuwasulia katika vidole vya mguu wa hakadha. Sunna nyingine katika sunna za udhu ni atayamum, kuanzia upande wa kulia.
Katika kila kiungo cha udhu ambacho kwamba vinakuwa ni viwili, sunna kwako wewe ni kuanza na kulia. Kila viungo viwili katika udhu, sunna kwako wewe ni kuanza kile kiungo cha kulia. Limadha? Li'annahu alayhi salatu wassalam kana yuhibbu at-tayamuna fi kulli shay. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akipenda kulia katika kila jambo ambalo kwamba ni jambo zuri. Kwa hiyo ikiwa ni katika kuosha mikono, tabani mkono katika udhu, mikono miwili inahesabiwa ni kiungo kimoja, lakini maadamu ni viwili, wewe wakati wa kuosha inatakikaniwa uanze na mkono wa kulia, kisha baadaye ndio uoshe mkono wa kushoto. Na vile vile katika mguu, miguu vile vile katika udhu ni kama kiungo kimoja, lakini wakati wa kuanza inatakaniwa uanze mguu wa kulia. Na kila kiungo ambacho kwamba ni viwili, sunna kwako wewe ni kuanzisha upande wa kulia. Mwenyezi Mungu inshallah kwa haya ambayo tunayozungumzia leo yawe ni yenye tawfik kwetu sisi katika dunia na kesho akhira, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna swali yote? ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله.